Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki, wanafunzi wangu kiujumla, hamjambo? Leo sina mengi, Babu Bidabida Online TV nimekuja katika chaneli yangu kuja kutembea nanyi ilhali mujitatue nyinyi wenyewe pasipo tabibu yoyote manyumbani kwenu. Leo hii katika kutembea tembea kwangu kutafuta madawa nimepata mti huu hapa na nimekutana nao mti mmoja tu hapa ulipo. Mti huu kwa sisi tunauita mdizi poli. Kwa sifa kuita mdizi poli, mti huu unazaa vindizi. Vidude hivyo vinakuwa mafungu na hivyo vindizi vinakuwa vinanukia sana. Kama vikiwa vibichi vinakuwa vya rangi ya kijani, vikiwivya vinakuwa rangi ya njano iliyokoza sana. Vindizi hivyo ukivila ni vitamu vitamu, lakini ndani kuna kama vigololi vigololi, vitunda, yani tuseme ni mbegu zake. Mti huu wengine wanauita msofu, pia vile vile una majina mengi sana, na mti huu ndio unaotumika kusini. Mti ni adimu sana kupatikana, kwani ukienda kusini kutafuta mvuto, basi wanakupa mti huu vijiti vyake, ili mradi ukatundike juu ya ofisi yako ama ukavifunge kamba mbele ya ofisi yako kwa ndani. Ukitundika vizizi vya mti huu ni mvuto mkubwa sana sana sana, lakini mvuto huu hauna kinga. Hakikisha ofisi yako ina kinga ili mradi mvuto wako huwe wa kudumu. Ukiachana na mzizi wake ni unavuta riziki, kipato na utajiri pia vile vile. Mizizi ya mti huu inatibu presha, moyo kwenda mbio, moyo kuwaka moto, pumzi kubana, chango kwa kina mama, UTI sugu kwa kina mama na kina baba, ngili ya kushuka, ngili ya kupanda ama ngili ya kuingia ndani kwa kina baba. Pia vile vile inatibu malaria sugu kwa watoto pamoja na watu wazima. Dawa hii ni nzuri sana kuitumia kama wewe una majini wachafu kwa kunywa kwa siku 14 mfululizo. Majini, mashetani, uchawi uliokuwa katika mwili wako unaharibika haraka iwezekanavyo. Hii ni dawa nzuri sana kipindi utakapoweza kuitumia na kuipata. Mti huu una sifa nyingi sana sana sana. Majani yake kwani yanaingia kwenye nyungu. Majani yake yanaingia kwenye nyungu safi na nyungu chafu. Pia vile vile majani ya mti huu ukiyachukua, ukiyatwanga, ukichanganya na kitunguu swaumu, ukitwangia pamoja, ukikoga, unatoa mikosi, nuksi, mabalaa. Kama unaahidiwa ahadi zisizokamilika, kama unaahidiwa pesa zisizotimia, kama unalalamika kazini kwako mshahara mdogo wakati unafanya kazi kubwa mshahara hautoshi na ukidhi mahitaji, wakati wenzako wanafanya kazi ndogo na wanalipwa mishahara mikubwa hapo hapo, basi jua una kitu unachezewa. Hii ni tiba tosha kabisa, na somo hili huwezi kulipata sehemu nyingine zaidi ya Babu Bidabida Online TV. Usisahau ndugu yangu kulike, kukomenti, kushare picha hii ili hali tuwapate subscriber wengi zaidi. Na wewe mwenyewe ndugu yangu, kama ni mtu wa kwanza kupata masomo yangu, basi jitahidi usubscribe ili mradi uwe msajili rasmi wa masomo yangu na vipindi vyangu kadri nitakavyokuwa navitoa. Usisahau uondo huu unaupata kwangu pekee. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kuwaletea mti huu ili mradi na nyinyi muone. Mti huu, hii inaingia kwenye kinga hii, na hii ni vipandapanda vya manati. Huu unatengeneza pigi. Pigi ni mfano wa vitu kama mishale vile, lakini vinakuwa vidogo vidogo kama makamu haya. Ina maana vinakuwa vidogo vidogo, unasimika kwenye nyumba yako. Yaani unachomeka kwenye nyumba yako viwe sabasaba, unazimika sehemu ndani ya nyumba yako ama nje ya mwisho wa kiwanja chako sehemu 7 ama sehemu 5 kwa kuzunguka eneo lako la nyumba. Hakika hatoweza kuingia mchawi wala jini wa kibinadamu wala yule wa ujinini mbaya. Hii ni dawa nzuri na ni dawa pendwa kabisa, kwani ukitengeneza juisi ya majani haya ukiwa unapendelea kunywa, Basi unatibu maradhi mengi sana mwilini. Ndugu yangu, huu ni msofu na unazaa maua. Maua yake ndiyo ambayo yanayopatikana baadaye kuja kuzaa ndizi. Kwa mfano, tunakuja kuangalia kama hapa, tunakuja kuona kuna kijiua kinataka kujitokeza. Hiki kijiua baadaye kitakuja kujitokeza kuwa ndizi. Leo sina mengi, bali nimewaletea mti huu na tiba zake. Chemsha mizizi ya mti huu ili mradi kujiponea maradhi yako. Ponda ponda majani haya kwa kuoga ili mradi kufungua vifungo, nuksi, mikosi, mabalaa ya miaka na miaka. Kunywa ndani ya siku 14 mfululizo mizizi yake kwa kuchemsha. Pia vile vile kunywa juisi yake ndani ya siku 5 mfululizo. Pia vile vile jitahidi kuweka kinga kwenye nyumba zako ili mradi uchawi usiingie. Kama una chumba kimoja, basi chukua vizizi vya mti huu viwili, chomeka kwenye chumba chako. Hakika mchawi hawezi kuingia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.